Yes, siku ya jana msanii Bahati kutokea nchini Kenya pengine aliweza kuacha wazi watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia muziki mzuri kutokea hapa Tanzania, lakini pia wapenzi wa muziki mzuri wa kutokea nchini Kenya ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Tanzania kwa karibu sana. Na pengine ujumbe wake ukawa unatengeneza matabaka ambayo pengine hayataweza kushushwa mpaka pale atapoomba radhi na maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu alichokiposti kwenye peji yake ya Instagram ni kuhusiana na kwa namna gani muziki wa Tanzania umekuwa ukidominate sana muziki wa Kenya na kuonekana kama vile wasanii wa Kenya wamekuwa wakilala sana na wamekuwa wakifanya sampling ama wamekuwa wakitegemea sana muziki wa Bongo Flava ili maisha yao yaweze kuendelea. So ni kama vile hichi kitu Bahati amekuwa akipendi na ameona kwa nini asishare na mafansi wake na watu wote ambao wanapenda muziki mzuri wa Kenya. Lakini pia pengine huu ujumbe wa Bahati ambao aliopost kupitia peji yake ya Instagram aliandika kwa hisia na kuona kwamba ni kwa namna gani muziki wa Kenya umekuwa ukizidiwa na muziki wa Tanzania, lakini pia kwenda mbali zaidi kuzungumzia trending za muziki wa Tanzania kwa pale Kenya, kwa sababu unapozungumzia trending ya muziki wa Tanzania kwa hapa Tanzania huwezi kuacha kuzungumzia muziki wa Tanzania kwa pale Kenya, kwa sababu imekuwa the same, kwa sababu wasanii ambao wamekuwa wakidominate kwa hapa Tanzania ndio hawa wasanii ambao wamekuwa wakidominate kwa pale Kenya. Namzungumzia msanii kama vile Diamond Platnumz na nyimbo aliyoshirikishwa na msanii Juma Jux na Enjoy, na ni nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye trending za YouTube na hata kwa pale Kenya imekuwa the same. Lakini pia Alikiba na Marioo kupitia wimbo wao Sumu, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa pale Kenya. So Bahati amekuwa akicomplain kwamba ni kwa nini muziki wa Tanzania umekuwa ukidominate sana muziki wa Kenya, ni kama vile wasanii wa Kenya wamelala, hawezi kufanya vile ambavyo wasanii wa Tanzania wamekuwa wakifanya. Lakini huu ni mtazamo wake kuhusiana na swala mzima la muziki kwa pale Kenya. Lakini pia siku ya leo Bahati akawacha wazi mashabiki ambao pengine hawakutarajia kumuona Bahati kufanya hichi ambacho amekifanya siku ya leo. Na hii ni mara baada ya kuvalia ama kuvaa nguo za kike, yani kuvaa ule uhusika wa mwanamke, kwa maana kwamba ukitazama hizi picha vizuri ambazo nimekuonesha hapo zinamuonesha Bahati akiwa amevalia kigauni fulani hivi chekundu, lakini pia akivalia wigi fulani hivi na kupiga ripshani. So ni karakta fulani hivi ya kike ambayo Bahati ameamua kuivaa. Tunafahamu kwamba Bahati yupo kwenye ndoa na mke wake Diana na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa pale Kenya kwenye upande wa muziki. Lakini pia tunafahamu kwamba unapomzungumzia Bahati kwa pale Kenya, mbali na muziki, amekuwa ni TikToker mzuri sana ambaye amekuwa akijizolea umaarufu mkubwa sana. So kupitia kile ambacho amekiposti siku ya leo, kwa maana kwamba imemuonyesha kwamba amevalia mavazi ya kike na uhalisia fulani vya kike, ni kitu ambacho kimeleta complain kwa mashabiki wengi sana wa Kenya ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Kenya, lakini pia wakilinganisha na kile ambacho Bahati alikiposti siku ya jana. So ni kama vile wameenda mbali zaidi kusema kwamba ni Bahati hana haja ya kuzungumzia muziki wa Kenya kwa sababu mawazo yake yamefikia pale na auache muziki wa Kenya kama ilivyo. Lakini pia miongoni mwa interview ambazo zimekuwa zikisambaa sana zimefanywa na miongoni mwa vituo vya radio kutokea pale Kenya ni pamoja na mtangazaji mmoja ambaye amekuwa akizungumzia kwa hisia sana kile ambacho Bahati alikiandika siku ya jana kupitia page yake ya Instagram na kwenda mbali zaidi kusema kwamba Bahati hana haja ya kuzungumzia muziki wa Kenya, yeye aendelee kuvaa mavazi ya kike na mambo yake ya TikTok, lakini kwenye upande wa muziki awaache wa Kenya waendelee na muziki wao ambao wao wameona umewafaa. So tuachie maoni yako juu ya kile ambacho pengine kitakuwa kimeibua hisia za mashabiki wengi wa muziki kutokea hapa Tanzania, lakini pia kutokea pale Kenya kuhusiana kumuona Bahati kwenye mavazi ya kike na vitu kama hivyo. Lakini pia nakumbusha tu kwamba kwa hapa Tanzania ukimzungumzia Bahati kutokea nchini Kenya ni miongoni mwa wasanii ambao wamewahi kufanya collaboration na wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa hapa Tanzania. Nazungumzia collaboration ya kati ya Bahati pamoja na Rayvanny, lakini pia collaboration kati ya Bahati pamoja na Aslay, na ni miongoni mwa collaboration ambazo zilifanya vizuri kwa wakati ule. So tuachie maoni yako juu ya kile ambacho Bahati alikiposti siku ya jana kupitia page yake ya Instagram kuhusiana na muziki wa Kenya kuwa dominant na muziki wa Tanzania, kwa maana kwamba muziki wa Kenya umekuwa ukizidiwa kila siku na muziki wa Tanzania. Lakini pia kwa mavazi aliyoposti leo kwenye TikTok yake yakimuonesha amevalia uhalisia wa kike, unahisi Bahati ana deserve kuzungumzia muziki wa Kenya kama vile ambavyo alizungumzia siku ya jana, au aendelee na mambo yake ya TikTok? Share na sisi kupitia page yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ. Hala cha boy Soft JR.